Tumepokea taarifa za kutekwa askari mstaafu. Ametekwa leo asubuhi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026. Anaitwa Kanuti Chingwi. Tunaomba mumwachie akiwa mzima. Tunaomba mlipompeleka Kanuti Chingwi mumwachie akiwa mzima. Tutafuatilia satellite, tutafuatilia kamera za majirani zote, CCTV kamera.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account, so please and please, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Thank you very much. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, kwanza kuna askari mstaafu ambaye ametekwa na watu wasiojulikana. Jiulize swali sasa, wasiojulikana ni akina nani? Kwa sababu ile neno la wasiojulikana limekuwa ni kitu kikubwa sana ndani ya Tanganyika sasa hivi. Huyo askari aliotekwa sio wa kwanza, wanatokeaga siku hizi, imekuwa ni neno ambalo linatumika sana kwa askari wanatekwa kwa watu wasiojulikana. Askari anatekwa kwa watu wasiojulikana, mke wa askari kauliwa na watu wasiojulikana, askari kauliwa na watu wasiojulikana, mwana anaitwa nani, UVCCM ameuliwa kwa askari kwa asiyojulikana, sijui kumeuliwa mwanachama CCM kwa asiyojulikana. Yaani huyo asiyojulikana huyo ni nani?
Tumepokea taarifa za kutekwa askari mstaafu. Ametekwa leo asubuhi tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026. Anaitwa Kanuti Chingwi. Tunaomba mumwachie akiwa mzima. Tunaomba mlipompeleka Kanuti Chingwi mumwachie akiwa mzima. Tutafuatilia satellite, tutafuatilia kamera za majirani zote, CCTV kamera. Tunajua tutawafuatilia popote mlipompeleka Kanuti Chingwi, askari mstaafu, mmemteka leo asubuhi Dar es Salaam. Tunaomba mwachie akiwa mzima, kwa sababu mtu sio akiwa anaongea ukweli, amesimama katika upande wanaopenda haki anatekwa. Kwa hiyo tunaomba mumwachie Kanuti Chingwi, mzaliwa wa Morogoro, lakini pia makazi yake yako Dar es Salaam, ni askari mstaafu. Tunaomba sana.
Yaani nataka kujua asiyojulikana wewe ni nani? Kwa kweli tunapoelekea tunaelekea kumalizana kwa asiyojulikana. Mimi nina kisasi na wewe na kushambulia na kukimbia zangu, asiyojulikana. Wewe una kisasi na mimi, unakuja kunishambulia, unaondoka zako, asiyojulikana. Sasa yani imekuwa sasa tunataka tuishi nchi ambayo inaitwa asiyojulikana. Yaani anayeuliwa asiyojulikana, aliyomuua asiyojulikana, aliyotekwa asiyojulikana, waliofungwa wasiojulikana. Tutaishi maisha gani ya asiyojulikana? Huyu asiyojulikana biashara yake anafanyia wapi? Ana biashara gani huyu asiyojulikana? Anafanya kazi gani asiyojulikana? Anaishi wapi asiyojulikana? Na akichukua watu anawapeleka wapi asiyojulikana? Wewe asiyojulikana, wewe ni nani? Wewe asiyojulikana, wewe unaishi wapi? Kwa sababu tunashindwa hata kuelewa sisi wengine, tunashindwa kujua huyu asiyojulikana ni nani? Kama polisi katekwa na asiyojulikana, polisi kauliwa na asiyojulikana, mke wa polisi kauliwa na asiyojulikana, mtu kafungwa na asiyojulikana, raia kauliwa na asiyojulikana, mwana CCM kauliwa na asiyojulikana, UVCCM kauliwa na asiyojulikana, Gen Z katekwa asiyojulikana, kauliwa na asiyojulikana, mwanaharakati kauliwa na asiyojulikana, aliyomteka mwanaharakati asiyojulikana. Huyu asiyojulikana huyo kawa too much sasa. Huyu ni too much, asiyojulikana umekuwa too much sasa hivi, too much. Tumechoka na wewe usiojulikana. Ina maana hii serikali iliyojengwa pale haifanyi uchunguzi. Hii serikali iliyojengwa haina mipaka, labda checkpoint haina. Yaani gari lipite lije kuchukua mtu ampandishe kwenye gari apite checkpoint zote bila kukaguliwa, bila kufanyiwa searching yoyote. Wewe asiyojulikana, wewe ni nani?
We ni mzimu, unakujaje kujaje? Hii system mimi najua tu ipo serikalini. Kwa mimi binafsi najua ipo serikalini. Asiojulikana anatoka pale pale serikalini, sio mtu anatoka sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Kila sehemu utakapopita pana checkpoint. Sasa utapitaje sehemu kwenye checkpoint bila mtu kuonekana kama sio huyo mtu kutoka serikalini au hana connection na wale wapo pale kwenye checkpoint? Utapitaje mtaa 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 mpaka unafika nyumba ya mtu, unakuja kumchukua, unaondoka naye tena, unapita mtaa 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 mpaka unaenda unapotaka. Wewe usiojulikana wewe, mbona dawa yako iko jikoni, siku yoyote utakuja kujulikana. Sasa hivi ndani ya Kenya wasiojulikana walikamatwa, walikuwa wameenda kule kwenda kuwateka wanaharakati wako ndani. Kitanganyika mnaweza mkafanya mnayoyafanya wasiojulikana, lakini sio nchi za wenzenu. Acheni ujinga. Mmeenda Kenya kwenda kujifanya, mmeenda kasiojulikana, mwende kuteka, mmekuwaje? Mmekamatwa wote, mpo ndani. So kaeni mkijua ule ujinga wote mnaweza ukaufanya kwenu. Oh, fulani ana kichaa anakuwa hivi nyumbani kwenu, kwa mwingine hauna kichaa utapigwa makofi. Sasa kama ni uendawazimu, fanyeni ndani ya Tanganyika, uweni, tekeni, ibeni, watumieni kinyume cha maumbile, wakateni maziwa, fanyeni yoyote asiojulikana, fanyia kwenu. Lakini mkitoka mkienda nchi za wenzenu, kama vile mlivyoenda kule Kenya, mlitaka kwenda kufanya asiojulikana, mbona mmejulikana? Hata mmoja mmeshindwa kwenda kumkamata. Wakati mlimfuata Sativa pale, mlimfuata Maria Sarungi, mlimfuata yule rais wa TFF yule anaitwa nani, Trump, hamkufika popote, mmeenda kukamatwa, mmerudishwa. Sasa hivi mpo wapi? Mpo kwenye mikono ya wanasheria wa Kenya. Lazima mtatajwa na wengine wenu ambao wako huku upande wa Tanganyika, bado mnatumaliza sisi. Hatuwezi kukaa kwenye nchi yetu na amani, tunaogopa. Hatuwezi kuongea, tunaogopa. Media zote sasa hivi ambazo zipo ndani ya Tanganyika, achana na wengine waliokuwa nje kama sisi tulikuwa tuko nje, media zote ziko ndani ya Tanganyika, watu wanashindwa kuongea. Kwa sababu gani? Kila mtu kafungwa mdomo. Sisi tunapigiana simu, tunajua na mtu anakwambia bwana, oya, mimi siwezi kuongea. Kwa nini? Ah, mwanangu hali mbaya. Vipi? Ah bwana we acha tu. Vipi? E bwana, mimi tumeambiwa bwana, tukicheka tu tupo ndani. Yaani tukicheka tu serikali inakuja wasiojulikana. Sasa bwana, acha si tuanze tu kutangaza Diamond kampiga busu Zuchu, sijui Harmonize karudiana na Kajala, sijui Harmonize kaenda kuchora tattoo shingoni, sijui Kajala kamchora Harmonize kichwani. Tuongelee huo ujinga tu, kwa sababu mengine hatuwezi kuyaongelea. Kwa nini? E bwana, tukisema tuyaongelee kibarua kibaya, tutakuja kubebwa ndugu zetu. Sio kama hatutaki kuyaongelea, si tunataka kuongelea. Nchi yetu tunaipenda, tunataka kuongea, lakini utaongeaje? Yaani mtu anakuambia kabisa hauwezi ukaongea. Ukiongea wasiojulikana watakuja, na washatuambia mkiongea tu, na tukijua tu media yoyote inaanza kuongelea mambo ya nini nini ya siasa siasa, kazi unayo. Sasa tutaishi vipi? Mnatunyima uhuru, tutaishi vipi? We serikali, tutaishi vipi? Kama mimi mtangazaji sina uhuru wa kutangaza, kama mwandishi wa habari hana uhuru wa kuandika katika news, yaani mtu wowote huwezi ukampa uhuru afanye anachokiona hiki ni sahihi, then how tutaishi vipi? Au nyinyi mnataka tu miaka nenda miaka rudi tuanze tu kumsifia Harmonize, Diamond, Samia, Mafele, Abduli? Samia kanywa maji tunampigia makofi, mtu anakunywa maji tunapigia makofi. What's that? Tunataka tuishi hivyo? Hebu tupeni uhuru na si tuongee na uhuru, tuseme tunachokitaka, tukatae tunachokitaka. Sio kila kitu tukiitikitie yesa yesa yesa. Kwa sasa hivi sio muda wake, tupeni uhuru. Why Kenya wana media zao, eh? Broadcast zao zinafanya kazi kama kawaida, eh? Online TV zao zinafanya kazi kama kawaida na they can talk, na wanakaa debate ya kujudge serikali na wanaongelea, wako ndani ya nchi, hawatoki ndani ya Nairobi, hawatoki ndani ya Mombasa, na wanaongea na again mpaka wana invite wale mabunge kutoka serikalini, wanakuja wanafanya debate na wao and they're so happy. Hivi si tuna ugonjwa gani?
Tanganyika tuna ugonjwa gani? Tumerogwa na nani? Kwa nini tunakuwa hatuna uhuru wa kuongea? Mimi leo siwezi kuinvite mtu yoyote kutoka serikalini nimwambie bwana, leo nataka nikuinvite kwenye redio yangu, njoo nataka nikuhoje maswali sijui nini. Kesho nitauliwa. Kwanza hawezi kuwa na ule uaminifu wa kunikuja kwangu, anaona kama kuna uhuni fulani nataka nimfanyie. Why? Kwa nini serikali inakaa na uoga? Yani wananchi hawana uhuru, hawana uhuru wa kutangaza, hawana uhuru wa kufanya chochote. Why? Why? What is this? Hivi itakuwaje? Nchi kama hiyo itaishi vipi? Tutaishi vipi? Sisi mmetunyanyasa toka miaka 60 huko mpaka sasa hivi na bado mnazidi kuendelea. Hebu mbadilike bana, mnatuchanganya bana. E bana, nashukuru sana guys, ile account kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account, so please and please, kama huja subscribe usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys, bye bye.